Licha ya klabu ya Manchester United kuibuka na ushindi wa goli 2-1 ugenini dhidi ya Viktoria Plzen, bado wachezaji wake wawili walionekana kurumbana. Wachezaji hao ni striker Rasmus Hojlund pamoja na Amad Diallo. Kwa nini Hojlund alionekana kumfokea sana Amad Diallo? Ni pale dakika za mwishoni kabisa Amad Diallo aliamua kushoot kwenda golini baada ya kuweka square pass kumpa Hojlund. Hojlund kitendo hiki kilimkasirisha sana, kwani tayari alikuwa ashafunga magoli mawili. Laiti kama Amad Diallo angempatia ile pasi, basi Hojlund angekuwa amefunga hat-trick yake ya kwanza akiwa na Manchester United. Kocha wa Manchester United Amorim aliongea na waandishi wa habari na akisema kwamba ugomvi huo kwao ni afya, kuonyesha kwamba wachezaji wanaweza kujipigania pamoja na kuipigania timu, lakini kama ingetokea wamekaa kimya, maanake watu wangefurahia kukosa magoli. Kwake anaichukulia kama kitu bora, wachezaji wanatafuta kupata matokeo mazuri, ndio maana wanafokeana ana kwa ana. Hilo limeonekana kwa Amad Diallo pamoja na Rasmus Hojlund mpaka pale Lisandro Martinez alipokuja kuwatenganisha. Kwa matokeo hayo, Manchester United kushinda 2-1 dhidi ya Viktoria Plzen, sasa anajisogeza mpaka nafasi 8 za juu katika michuano hii ya Europa. Hivyo inafahamika atakuwa amejiwekea nafasi ya wazi kabisa katika kufuzu katika 16 bora. Hicho ndicho kilichotokea kwenye mechi ya leo ya Europa League.